Warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Brothers and sisters in Islam, ni fursa nzuri na kubwa kualikwa kuja kujumuika nanyi. My request is I hope mutanichukulia kama youth mwenzenu. The youth in the hall, consider me as one of you. Naona haya kidogo mashekhe wamejaa, lakini langu ni kudondoa tu kidogo, alafu nyinyi mtakuja mujalizie na kunikosoa kidogo pale ambapo nitateleza. Hii mada nimepewa niongee kwa lugha ya Kiingereza, lakini nitajaribu nukta nizilete katika lugha ya kueleweka ili sote tufaidike. Mada ni kubwa sana, hali halisi ya vijana wa Kiislamu Kwale. Tuanzie Lungalunga mpaka Likoni, tuanzie Diani mpaka Kinango huko youth. Si tutakesha, lakini iko haja ya kushukuru wale ambao wametuandalia warsha ya leo kwamba ni fursa kuweka vichwa vyetu pamoja, tuone mustakbal wa umma utaupeleka wapi ama tutaupeleka mbele, hususan tukiangalia hali ya vijana. Vijana wametajwa kama viongozi wa kesho. Kiongozi si kitu rahisi, lazima tujiandae leo wala si kesho, ili wakati utakapofika ili vijana wawe viongozi watakuwa tayari. Na hili kongamano inatupatia fursa ya kuweza kujiuliza yetu tuko wapi, tunataka kwenda wapi, na tunahitaji vitu gani ili vitufikishe kule tunataka kwenda. Lakini lazima tuwe na uwazi, kile ambacho ni kibaya lazima tukubali tukiongee, na kile ambacho ni kizuri tusirudi nyuma, tuzidi kujenga. Kwa hiyo leo kwa muda wa dakika kama 45, na msilale tafadhali. Ikiwa mwenzako anlala mwambie no, chakula leo hatuna wasiwasi, chaandaliwa. Sasa tujaze chakula cha akili ili mustakbali wetu kama umma wa Kiislamu uweze kuwa mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika Quran kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hizi ni aya zote twazijua. Sasa ili tugeuze hali yetu ambayo si nzuri sana, lazima tuwe tayari kubadilika. Kwa hiyo mada ni nyingi, lakini nitachagua tu anuwai tatu za hali halisi ilivyo kwa vijana wetu wa Kwale. Na nukta hizi tatu, kwanza nitaangazia that our youth, one, are neglectful of Allah and the deen. Tumemsahau Allah na dini yetu sisi kama youth. Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo nitaipatia mada ya spiritual. Yani spiritually speaking, the youth, sisemi wewe, alhamdulillah, Allah ashatupatia hidayah, but kwa ujumla majority of us as the youth are very neglectful of Allah and the deen. Hiyo ni nukta ya kwanza. Tuko Waislamu kweli, na nitapatiana mifano kushereheshea kila nukta moja.
Ya pili, youth wetu wa Kwale wameangamia kama mzungumzaji wa kwanza Sheikh Wachu juu ya the abuse of intoxicants and gambling. Mihadharati imeshamiri sana na gambling, kamari hizi, sports pesa hizo pia zaturegesha nyuma kama youth. La tatu na la mwisho ni educational backwardness, kwamba katika mustakbali wetu alhamdulillah, maprofesa kidogo wako, mashekh na madoktor katika mambo ya elimu ya kidini wamo, lakini kwa ujumla bado tumebaki nyuma katika nukta ya elimu. Kwa hiyo dakika 45 lazima nimalize mada hizi tatu mkiniruhusu. Kwa hiyo twasema mambo ya jamii yetu kama Waislamu na watu wa Kwale hayatobadilika mpaka sisi tuangazie nukta hizi tatu: mambo yetu ya kiroho, mambo yetu ya kijamii na mambo yetu ya elimu. Haya magonjwa matatu lazima kwa muktadha wa Qur'an na Sunna tupate njia ya kuweza kujinasua katika changamoto hizi. Tuanze na nukta ya kwanza. Why are we saying that majority of the youth are neglectful of Allah and the deen? Wengine wanaweza kusema huyu bwana labda kaishi bara miaka mingi, vijana wote wanafata dini. Ni kweli? Ha? Mimi mwenzenu naingia tu leo asubuhi, nimesafiri na Tahmid, alhamdulillah nimefika hapa kutoka bara. Sasa nikisema nukta hii kwamba barobaro wa Kwale wamepuza dini na Allah, nazua ni kweli ama si kweli? Ile mifano ambayo niko nayo nitaashiria. Na kwa nini nimeanza na nukta ya dini? Hii ndio msingi. Mambo mengine yote unaweza kufaulu katika ufalme wa pesa na ikawa dini hauna, hiyo itakuwa hauko. Unaweza kuwa profesa. Ar-Rasul anasema la tujaruna bijam'i al-ilmi hatta ta'malu. Mnaweza kuwa ilmu nyingi, lakini mpaka uifanyie kazi ndio natija itapatikana. Kwa hiyo kwa nini nasema youth wengi wameipuza dini? Alhamdulillah, sote tumezaliwa katika Uislamu. Hiyo ni hali halisi. Umekuwa ukamwona baba yako ni Muislamu, umekuwa ukamwona babu ni Muislamu. So tumezaliwa sote katika mujtama wetu, tumezaliwa katika Uislamu. Lakini Uislamu wetu nitauita Uislamu wa kurithi. Yeah. Umezaliwa tu na umeshakuwa Muislamu, umeurithi ule Uislamu ule. Kuna dosari hapa, na dosari inajitokeza kwamba changamoto ya Uislamu wa kurithi, huenda tukawa na shida ya Uislamu wa jina. This is what we call nominalism. You are just a Muslim by name. Abu Bakar, Muhammad, Masudi, Abdallah, na inaishia hapo. Uislamu wa jina. Hilo ndilo changamoto kubwa tulilo nalo. Sasa ikiwa jina la tosheleza, basi sote tungalikuwa tuko tayari kuingia aljanna. Lakini Ar-Rasul anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum Hizi sura zetu hizi ama majina yetu, walakin yandhur ila qulubikum, anaangalia nyoyo zenu, wa a'malukum, na amali zenu. Sasa jina halitoshi, halitoshi, lazima twende nukta ya juu zaidi. Halafu hali halisi ya vijana wa Kiislamu na soteni pia. Nukta ya pili, mbali na kwamba Uislamu wa majina, ni ule nauita Uislamu wa nguruwe. Yeah? Uislamu wetu wa nguruwe. What does that mean? Kwamba haramu yetu tunayoijua peke yake nguruwe macheye. Nguruwe akichinjwa pahali, mwino Muislamu Syria, lakini vitu vingine vyote haramu twavila. May Allah protect us. Mungu atulinde na balaa hiyo. Yeah. Tukienda kwenye mabaa Waislamu wako, Waislamu pia ananwa bana. Nguruwe yetu tu ndio twaisolate miongoni mwa vitu vyote Allah ameviharamisha. Haramu yetu sisi kama Waislamu wa huku kwetu Digo, sijui huko kwengine, sijaishi Mombasa, nitamuuliza Sheikh Waraka. Eh? So kuna changamoto hapo. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin, vyote viko wazi, Allah ameshaviweka. Kwa hiyo Allah anatukumbusha, ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa, tusichague hili tukaacha lile. Enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu kwa kikamilifu. Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, wala msifate nyenzo za shaitan. Maanake ile mambo ya kuchagua ni sheitani tu ndio anatujaribu kututoa katika Uislamu wetu. Yeye ni adui aliye wazi. So lazima tuingie katika dini kikamilifu. Tusiwe Uislamu wetu ni ule nauita Uislamu wa kuchagua nguruwe peke yake. Nukta nyingine katika mada hii ya kuiacha dini kama youth ni ile nasema we suffer from what I call selective amnesia. Ili ni homa, homa la kuchagua lipi la kufanya na lipi niliache. Hata jambo ni mambo ya ibada, tuna homa la kuchagua. Haya, homa hili lajitokeza vipi kama youth? Sisi tunajua faradhi za Kiislamu ni tano. Ha? Nguzo ni tano. Haya, ni ngapi sote tuweza kunyosha mkono tumezifanya? Tutoe haji, hatuna uwezo. Ha? Youth. Haya, acha nichukue moja tu, swala. Youth, how many of us today, this morning, came for Fajr swala? Wangapi tumeswali pamoja na imam kwa swala ya Fajr? Ha? Twachagua hatuchagui? Mikono miwili tu hapa mbele. Youth, twachagua sisi. Baadhi yetu twaswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Tulipokuwa tunapigania mitihani ya KCPE tulifanya juhudi twaswali. Tukishaingia form 1, ishaukata, ishaenda Alliance. So Fajr mara nyingi tutakuwa twaikimbia. Kuna baridi. Kwale High hapa. Mimi nilisomea Kwale High. It's difficult, very cold. Na hawapeani maji moto.
Fajr twaipiga X. Haya, wengine waswali Eid mpaka Eid, wengine wataswali leo tu kwa sababu hawana haya. Watu tutaswali mwanzo ndipo tule, kwa hiyo lazima nswali. Yeah? Wengine wakishaenda university, baba hayuko karibu na wao na mama, basi Allah anatukumbusha kama youth, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, ole wao wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahun. Hii sahun si twaswali sisi, mbona mwenye Allah anatukumbusha bado tuamke kama youth? Kwa sababu gani? Imma baadhi almufassirun wanasema hawa ni munafiqun, wanaswali wakiwa nje ya watu public, lakini wakiwa private hawaswali. Ama wanaswali nje ya nyakati zilizokusudiwa, angoje paka wakati wa dhuhuri twaujua waisha saa ngapi, lakini atajifanya yuko so busy aswali nje ya nyakati iliyokadiriwa, ama aiakhirishe swala mpaka wakati wake uishe, ama aswali lakini hana khushu', aswali tu like unaona yule kuku vile anavyodona, anadona tu ashamaliza. Jamani, tunakumbushana. Kwa hiyo ili tupate natija hii ya din, tuisimamishe kisawasawa, lazima ibada zetu tuzifanye si kwa ajili ya kuonyesha watu, alladhina hum yuraun, yani tufanye amal kwa ajili ya tuonekane, la, tuifanye kwa ajili ya Allah peke yake. Lakini changamoto katika Uislamu wetu hupatikana zaidi kama youth wakati wa shida. Ukitaka kumjua mtu state yake ya Uislamu, acha Mwenyezi Mungu amuonje na shida, ndio utamuona anababaika. Wengi wetu huwa tunakosa kufuzu katika mtihani kama ule wakati wa shida. Tunakimbilia wasiokuwa Allah, tunataka msaada kwa asiyekuwa Allah wakati wa shida. Wakati wa mitihani, watoto tuwapeleka kwenye mizimu ya babu zao waweze kufaulu. Kutafuta kazi. Siku hizi kazi tazivaikana bana biye ukamwagirwe madzi ga chitsimba kazi. Haya, ndoa jambo zuri, ar-Rasul alisifu. Hapo hapo ati jina la mwanamke ligeuzwe kwa sababu jumu zao haziko sawa. Nyinyi mbona mwachezea hii dini? Kapigwe ramli basi watu waoe kila mara awali ya saa. Hizi siku za Allah nyinyi mnazitia dosari, ni siku gani ni mbaya? Haya, ikiwa yale myafanyayo ni ya kweli, mbona hizi ndoa zetu zavunjika kila mara na mlienda mkaangalia jumu? Mbona? Jamani, haya mipira pia ati mwenda kwenye uganga nyinyi, yani hamna la kufanya. Jamani, youth. Haya, ikiwa ni kweli hiyo uganga wa mpira huko, mbona hamwendi World Cup? Youth, chagueni yule mganga mkubwa zaidi.
Twendeni World Cup. Eh? Jamani, lazima turudi nyuma kidogo kwa sababu kuna changamoto hapa. Kuwa katika matatizo, Allah ni miongoni mwa mitihani atatupatia. Wala nabluwannakum bishai'in minal khawf, fear, wal ju', njaa. Yaani umeamka asubuhi hata kumanya undariani. Licha nitakula na nini, hata hujui nitakula nini. Hii kuna tofauti hapo. Wanaksul minal amwal, kukatikiwa na mali. Leo uko nazo, kesho hauna. Hii ni kawaida. Wal anfus, kifo. Leo sisi hata mtu akifa miaka 100 twasema bana mpono wa mtu hiva. Really? Eh? Subhanallah. Wathamarat, umepanda, eh? Umepanda mbegu hazikumea, badala ya kurimendwa adhuna natsorerwa. Eh? Lakini wabashiri sabirin, wape bishara njema wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhumul musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Changamoto zote hizi ni Allah anatutia katika mitihani ili achague kati yetu ni nani atabaki katika msingi wake. Kwa hiyo youth, la taqnatu min rahmatillah. Najua wengi wetu twalia asino tauna kazi, tauna pesa, ta, eh? No. As long as we remain steadfast in the religion of Islam, Allah lazima ataleta nusra. Aya. Katika nukta ya din kwamba tumeipuza, youth wa kileo tumereplace tasbih, tahlil, tahmid na nini. Kila mmoja ukimuona youth leo yuko na earphones, jiulize ni tahlil ziko pale ndani, la ilaha illa Allah, ni tahmid ziko pale ndani, alhamdulillah, alhamdulillah, eh? Ni istighfari ziko pale ndani, astaghfirullah, kwenye zile earphone. There is a topic, mzungumzaji mwingine atakuja juu ya media. Tumeziacha na tumezireplace na nini? Music, bongo flavor. Yeye mwenyewe eh? Aitwa nani sijui Diamond, kuoa hajaoa, utamfata vipi? Hajaoa. Nataka nilewe sijui. Really? Eh? Mnasherekea yani ulevi. Na akhi hapa nituambia mental yetu kubwa inapotezwa na vileo. Kwa hiyo angalia Ar-Rasul, wenzetu wa zamani walienda kushtakia kwa mtume masahaba kwamba dhahaba ahlu duthur bil ujur, yani watu wa vyeo wametutangulia, yani wanatumia yasaddaquna bifudhuli amwaluhum, yani wanapeana sadaka kwa wingi wa mali zao. Sasa sisi ar-Rasul tutafanya nini wanyonge anomwalaulo? Ha? Akawa anawaambia nyinyi hamja yusalluna kama nusalli, wamepeana mali zimejaa, wanafanya tasaddaq, pia kuswali waswali na kufunga wafunga. Sasa ar-Rasul sisi tutafanyaje? Akawaambia, je, nisiwaambie maneno ambayo lao mtayafata hata nyinyi mtakuwa katika daraja moja, eh? Akawa anawaambia kwa nini? Basi Mwenyezi Mungu ashawapatia njia ambayo mkiifata itakuwa ni sadaka kwenu. Likullu tasbihin sadaka, kila tasbih subhanallah inakuwa ni sadaka kwenu. So vijana, badala ya bongo flavor, why don't we earn ajr through tasbih? Huh? Likulli tahmidin sadaqa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hiyo inakuwa ni sadaka kwenu nyinyi. Likulli takbir sadaqa. Takbir, takbir imeandikwa sadaka kwenu nyinyi. Sasa hadithi ikawa ni ndefu, watu wanaweza kupata sadaka kwa njia aina aina, mpaka kiwango cha kwamba wale miongoni mwenu ambao mmeoa, hata mukienda na wake zenu ama ahali zenu, pia munaandikiwa sadaka. Maswahaba wakashangaa, ya Rasul, kitu kinachotupa raha sisi pia tuongezewa sadaka. Akaambiwa, kwa nini? Japo tendo hilo umelifanya nje ya ndoa hauandikiwi dhambi. Kwamba swala ni kwamba utaandikiwa dhambi. Kwa hiyo ukilifanya katika njia ya halal, hiyo itaandikiwa kama kwenu ni sadaka. Kwa hiyo akhi ameshasema lazima, what I call, we need to delay gratification as youth. Tusikimbilie haya mambo yaja, mukishaoa tutaandikiwa sadaka kwetu, eh? Watu wafa kwa kukimbilia hayo mambo, ugonjwa huko. Tuko sawa sawa? So itabidi lazima vile vile Yusuf, mwanamke mzuri, alijihini. Allah lazima atatusaidia wakati tutafata nukta kama hii. Kwa hiyo sote katika nukta hii tuikimbilie kamba ya Allah anayotuletea ya Uislamu, na lazima tutapata ufanisi. Ha? Urwatul Wuthqa, Surat al-Baqara anatufundisha hili. Mwenye kumwepuka shetani na akashikilia kamba hii, faqad istamsaka bil urwatul wuthqa, kamba haikatiki ya Allah hii. Kwa hiyo as youth, success comes by holding fast to the rope of Allah, and that is Islam. Tukitaka kufaulu fi dunya wal akhirah, lazima as youth tuishikilie hii kamba. Na dalil ni hadithi ya Ar-Rasul ambayo imepokewa katika authority ya Abdullah ibn Abbas. Yeye alikuwa kijana kama sisi, akasema kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-yawm, alikuwa akitembea kwenye kipando na Ar-Rasul. Faqult, Mtume akamwambia huyu kijana ambao ni waadhi kwetu sote, inni uallimuka kalimat, mimi nitakufundisha maneno mazito mazuri, waadh. Akamwambiaje? Ihfadhullah yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye atakuhifadhi. Ihfadhullah tajidu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta amekuelekea. Idha saalt, ukitaka kuomba, fasal billahi, muombe Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'alt, na ukitaka msaada, fasta'in billahi, muombe Mwenyezi Mungu msaada ule. Waalam, ewe kijana, Ibn Abbas anapewa wadhi, jua anna al-umma, lau binadamu wote wangalikusanyikana, ala an yanfa'uka bishai'in, ili wakunufaishe wewe kijana kwa kitu, lam yanfa'uka illa bishai'in kad Kad kataba Allahu laka. Hawezi watu wote duniani kukunufaisha wewe kwa kitu except kile ambacho Allah amekikadiria kwako. Akarejelea tena, wa'lam anna al-umma law ijtama ala an yadhurruka bi shay'in, lau umma wangalikusanyikana wakudhuru wewe kwa kitu, hawawezi ila kile ambacho Allah amekikadiria kwako kikudhuru. Rufa'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu zimeshainuliwa. The ink, what has been prescribed for you is already dry. Rufa'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Sasa ndugu, musibabaike wakati wa majanga. Ihfadhullah yahfadhuka, tumuhifadhi Mwenyezi Mungu, tufate awamiri zake Mwenyezi Mungu na yeye atahifadhi. Niruhusuni nikimbie haraka haraka. Hiyo ni nukta ya mambo ya spiritual, ya kiroho. Nukta ya pili tulikuwa tunasema ni mambo ya mihadharati, abuse of intoxicants and gambling. Very quickly, mambo ya mihadharati na gambling, khamr wal maisir. Ni nani ambaye vijana anatoka kijiji ambacho watu hawali gomba? Eh? Ni nani kati yetu? Nani hajaona watu wakila mugoka, mvinyo umezagaa kwa kweli, mabia yako kila pahali? Jamani, tunajiuliza, mujtama kweli, yeye mtu kile atakachokila, kile atakachokinywa chamlewesha, mujtama kweli utatengenea, utaongoka kwa ajili hii kweli? Eh? Inawezekana? Haya, kuna wengine wasema minchipiga bangi ke narima, eh? Si ndio? Yaani yeye akila bangi aweza kulima, alhamdulillah, endelea. Na hasemi vibaya, pengine ubaya wake tu ni ule ulevi umeshaingia kwenye kichwa. Katika hiyo aya mwingine asema wondivota una kazi si bahati uendeni kamare, you know, ili ndio wafanye sport pesa. Vile hatuna kazi sasa twendeni, you know. Hizo ni justification ambazo watu wanasema, stress bwana, tukiamka hakuna kazi, acha tunywe. Walipo Ar-Rasul aliulizwa kuhusu haya mambo mawili, khamr, yani khamr ni jambo lolote linalofanya hii akili iwe wayuwayu, giza giza, eh? Wayasalunaka anil khamr wal maisir, mambo haya mawili yameangaziwa pamoja. Mimi nisingaliweza kuchagua nizungumze moja lingine niliache. Wanakuulizawe ya Rasul juu ya khamr, jambo linalolewesha, wal maisir. Na hii wao Waarabu walikuwa ni mambo ya ku gamble kwa kutumia nta, lakini sisi kuna anwai tofauti zimekuja. Kul fihima ithmun kabir, ndani yake muna uchafu, uovu mkubwa. Lakini ona Allah, wa manafi'u linnas, hakuficha ukweli. That's the reality. Kuna mwingine akila bangi alima manafiu kidogo, lakini hiyo the danger now lies here. Wa ithmuhuma, amkeni jamani, wa ithmuhuma akbar min nafihima, lakini madhara yake jamani katika ulevi na kamari ni makubwa kuliko manafi yake.
Sasa hawa wanavyuoni wanasema jambo lolote, wengine wataniuliza omboka wazo avavo venye Qurani hakuna, lakini wanazuoni wanakuambia wa ithmuhuma akbaru min nafihima, anything, jambo lolote ubaya wake ukiwa mkubwa zaidi kuliko manufaa yake, hilo jambo linapondokea kuwa ni haramu. Hiyo ndio kigegezo tutakachotumia. Kwa hiyo haya yote madhara yake yamejulikana. Tukianza na khamr, akhi ameshataja, akili itaanza polepole, mino nchinwa mino atasilewa, no, itaanza polepole, mwisho tutakupeleka rehabilitation, akili itaruka. Ya? Pesa twazipoteza jamani, watoto hawana school fees, wewe wazinunua mgoka every day. Meno pia afya yako itaathirika. Kwa hiyo kuna changamoto hapa. Allah anatukumbusha kwamba hii ni rijis. Tamko rijis min amali shaitan halitumiki ovyo ovyo, ila kwa jambo ambalo ni baya sana, uovu. Basi mkitaka kufaulu youth, epukaneni. Allah anasema fajtanibu, epukeni ndio mtapata kufaulu. So all of us, wale ambao hawajajaribu msiende huko, msiende, kwa sababu once addiction sets in, ukishaanza kuwa unategemea hizo vitu, huwezi hata tukakupeleka kwenye rehabilitation, 99% wanarudi, pesa mtazimaliza, wallahi billahi. Wakati akili imeshaanza kuharibika, hata tukakupeleka rehabilitation, 99% wana relapse, wanarudi tena kule. Bora tu apate mazingira ambayo walevi wana. Haya, gambling, wapoteza wakati wako. Nobody will establish a farm, a profit making farm, alafu pesa zile awape nyinyi. Kweli hakuna mtu ataanzisha kiwanda chake alafu ende hasara. Kwa hiyo yule aliyeanzisha ile gambling, yeye mwanzo ndio anataka a benefit. Alafu pili, hii si uchumi, kwa sababu yeye hakuna hata shilingi moja ameiweka katika kitega uchumi hiki. Ategemea zile zile shilingi 5 zako 50, yeye hakuweka hata ndururu. Alafu baadaye nyinyi mwajua mpata pesa ngapi kabla ya kupatia ile milioni 1? Nyinyi mwajua. So mara nyingi mpata chingo avutira kwakwe always. So the gambling firm always have their interest at heart. Wao mara nyingi huwa wanajinufaisha. La mwisho, gambling hasara yake ni hii, it is very addictive. Ukishaanguka uko na uchungu, lakini wasema next time I will win. Who win? Show me one individual in Kwale district, Kwale County ambaye ameukata kwa ajili ya gambling. Show me one. Nipatie mmoja tu aliyeukata hivi sasa yeye alhamdulillah. Hakuna. Jamani, Allah ashakwambia mkitaka kufaulu vitu viwili hivi tuviache. Rijzun min amali shaitan fajtanibu la'allakum. Mkitaka kufaulu, wallahi billahi, hamuwezi faulu kwa sababu ya kutumia ulevi na kwa kuegeza katika kamari. So it's clear for us we need to find alternatives. Na hizi alternatives zapatikana wapi? Wenzetu waliokuwa na iman, wakati aya ya kuharamisha ulevi ilipokuja walifanya nini? Walimwaya everything in Madina, ikawa sasa ni mito tu ya uchi.
Leo sisi twenda kinyume, twakimbilia vitu ambavyo Ar-Rasul ameuita ulevi as the mother of all evils. Ulevi alipoulizwa alidescribe ulevi like the mother of all evil, maovu yote asili yake ni kwenye ulevi. Yeah. Ukisha kunywa ulevi huwezi swali. La taqrabu sala wa antum sukara, hamwelewi, inaharibu. Sasa utaplan nini wewe? Huwezi. Pili, ugomvi kati ya watu. Kuna wengine hawakutukani mpaka walewe, yaani akirudi ndipo akwambia we bana unaniudhi, you know. Ugomvi, vita vyaanza tayari. Aya ya Allah ndio ametaja haya. Kwa hiyo jamani, ufanisi hauji ila tuepukane na majanga mawili haya. Magonjwa yake ni mengi. Wengine wetu kwa sababu tumeshachoma mapafu, Ramadhani ikija, mimi siweza kufunga bana. Kwa sababu gani? Mapafu nishayachoma. Daktari waniamba. Lakini asili yake ni ile ya ulevi. Kwa hiyo jamani, shida hizi ni nyingi, hakuna natija yoyote. Wenzetu wa Kristo wampondokea, wamekosa wanaposema take a little wine, it's good for your stomach ailment. Allah hajajalia dawa kutokana na ulevi. Hili nitawaambia bure, haiwezekani. Kwa hiyo hakuna natija yoyote inayotokana na vitu kama hivi. Twapoteza pesa zetu ndugu. Tukanyaneni tuweze kurudi kwa Allah na ndipo tutaweza kufaulu. Njia mbadala, kwa kumalizia nukta hiyo, lazima tujenge mila ama desturi ya kufanya kazi. Wabtaghu min fadlillah, lazima tuitafute fadhila ya Allah kwa kufanya kazi, na hii kazi inakubalika katika kufanya biashara. Mwenyezi Mungu anasema riba haiwi sawa na biashara. Lazima tufanye biashara, lazima tufanye ukulima. Ningaliwapa dalili zote hizi ziko katika Qur'an. Lazima tufanye uvuvi, lazima tufanye viwanda, tuepukane na kamari na tuepukane na kutegemea hawa wanasiasa. Wanatununua sisi kwa thamani ndogo, shilingi 100 moja tuwapigie kura. Tuepukane na hawa, tufanyeni kazi jamani. Allah, nusra inapatikana pale. Wengine wanasema sisi tumesoma lakini kazi tauna. Kiko kisa cha sahaba aligura Madina. Kwa kumalizia hapo nukta hiyo, alipogura Madina sahaba huyu, kwa sababu dini imeingia katika nyoyo zao, wakaunganishwa na Ar-Rasul katika udugu wa Kiislamu. Sahaba huyu akawa yuko tayari, akamwambia chagua miongoni mwa bibi zangu hawa mmoja aliye mzuri, mimi nitamwacha umuoe, na mali hizi chukua nenda ukatumia. Ona huyu sahaba alikataa, akamwombea Allah amzidishie mali kwa moyo wake ule mkarimu. Akasema nionyeshe soko kubwa katika mujtamaa wenu huu wa Madina. Akaonyeshwa soko. Yeye bwana akauza mafuta yanayotokana na maziwa, cheese and butter. Na wallahi billahi, sahaba huyu alifariki kwamba yeye ni tajiri mkubwa kabisa kwa ajili hiyo peke yake. Nukta ya mwisho kwa kumalizia, muda umeenda. Elimu. Jamani, Waislamu watukufu wa Kwale, vijana, madada zangu, tuko nyuma jamani kwenye elimu. Na ni elimu zote.
Elimu zote tuko nyuma, tuko nyuma, tuko nyuma. Juzi majibu ya form 4 yametoka. Mnajua kaunti yetu ya Kwale tumekuwa watu wangapi? Eh? Kutoka chini kuna kaunti 47. Kutoka chini sisi ni wa sita. Eh? Kutoka chini. Haya, nukta ya pili. Watoto wanaomaliza darasa la 8, zaidi ya 50% hawaendelei, hawaendi secondary. Jamani, sijazua hapa. Nikitaka niwapatie dalili nimezipata wapi nukta hizi nitawapatia. Hii inamaanisha nini? 50% hawa wengine wanaenda wapi? Hawa ndio viongozi wa kesho. Eh? Haya, tuje madrasa. Miaka zaidi ya 10 mtoto anaenda shule, lakini wallahi billahi ukimwambia kul huwallahu ahad maana yake ni nini mpaka mwisho, aya 3 tu, majority wengi wao alhamdulillah, kuna harakati sasa, hifdhul Quran ziko, lakini wengi wao wallahi billahi wanaimba nyimbo. Sasa utamjua vipi Allah wewe wakati hujui kile unachosema alhamdulillahi rabbil alamin? Utaguswa vipi wakati unaswali wakati haujui yale maneno unayoongea? So changamoto ni nyingi. Wengi wamepeana sababu tofauti tofauti. Wengine wanasema umaskini umejaa, sasa tutawapeleka vipi watu shule? Wengine wamesema mila zetu, atu anarogana sana digo mila. Hata mtoto waogopa kumtangaza katika shule kwamba huyu ndiye amekuwa namba 1 kwa sababu andatorerwa. Wallahi nahnu naishu fi al-khawf, tunaishi katika hofu sisi. Eh? Elimu yani culture. Ziko culture nyingine zinachangia kweli, kwa mfano kuwaoza mabinti hawa haraka haraka. Na mimi nitawaambia research nilifanya Tiwi Kwale wakati ninafanya shahada ya degree. Ndoa jamani hazidumu. Hazidumu. Kwa hiyo lazima tuwaoze kweli, lakini lazima tuwajenge wawe na misingi ya kuhimili dharubu. Hata mashekhe watukanwa katika hizo ndoa tunazowakimbilia. Mrume wa chidevu tu, watu wanaleta aibu katika jambo zuri. So lile ninalo nukta ninayosema ni kwamba kuna culture zinasemekana zinachangia katika kudorora kwetu kwa elimu. Wengine research nyingine inasema ati dini inachangia. Hapa kidogo nilikuwa nataka nikatae dini ya Kiislamu. Mimi nakataa wale wanaosema kwamba Uislamu unachangia katika kudorora dini. Labda tuwe hatujaielewa vizuri, lakini ilmu zote zinahimizwa katika dini yetu ya Kiislamu. Dalil, Ar-Rasul, huyu ni mtume wa Allah. Jambo la kwanza kabisa wahi ulipokuja, na nyote mwajua maneno haya, hakuambiwa swali la, aliambiwa ikra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, jina la Mola wako aliyeumba. Anaendelea, kalamu pia ikatajwa. Na wakati huo ar-Rasul hajui kuandika wala kusoma, lakini kalamu ikatajwa katika aya 5 za kwanza. Why? Kuna ibra hapa. So jamani, lazima tujikakamue katika mambo ya elimu.
Dini haiwezi kuwa ni kielelezo cha kuturegesha nyuma katika dini. Dini yetu inatuhimiza sana. Ar-Rasul naye kaifanya uitafutaji wa ilmu kwamba ni faradhi kwa kila Muislamu. Leo mbona sisi tunkuwa chini na elimu kuitafuta ni faradhi? Nyinyi mwajua maana ya faradhi? Kitu ambacho ni faradhi, ukiwauliza hawa wanasheria watakwambia ni lazima kukifanya kwa amri ya mwenye kupeana sheria Allah. Ukikifanya unapata thawabu, usipofanya kuna lawama juu yako. Sasa ikiwa Ar-Rasul kaifanya kuitafuta ilmu ni faradhi, lazima tujilazimishe kuitafuta ilmu ile. Na ilmu hapa maana yake jamani ni kitu chochote kilicho na manufaa. Anything, any knowledge that brings benefit to the ummah, it's worth searching for it. Ilmu yote, ilmu ya dini. Kwa mfano, wangapi wetu hapa wanajua maiti akifariki anakafiniwa vipi? Utasema hiyo ilmu si faradhi? Wangapi wanajua wakati mtu amefariki na ameacha mali, utagawanya vipi mali ile? Ilmu al-mirath, ilmu al-faraid. How many of you know it? Wangapi wanajua? Hiyo ilmu ni ya maana, lazima tukaitafute. Lakini vile vile katika msingi wa Qur'an, hizi elimu nyingine zote, na nitawapatia dalil kwa kumalizia, lazima tuzitafuteni. You cannot be a leader, huwezi kuwa kiongozi. Youth wa kesho lazima muwe na ilmu. Dalil, yeah, malizia. Dalil kuwa kiongozi lazima uwe na ilmu ilianza na Nabii Adam. Allah anatuambiaje? Wa'allama al-adama al-asmaa kullaha, na tukamfunza Adam majina ya vitu vyote ili aweze kuwa khalifa. Na it's very interesting, hii ilikuwa ni debate kati ya malaika na binadamu, ni nani mkubwa. Sasa Allah akampatia Adam the basis upon which we today we must seek knowledge if we are to become leaders. Adam asingalikuwa khalifa until Allah taught him the names of things. Utajuaje mazingira yako wakati haujui mujtamaa unaendaje? So as a leader lazima ujue wale utakao waongoza wako vipi. Wa'allama al-adama al-asmaa kullaha. Alafu akawaregeshea malaika asema hatujui except that which Allah you have taught us. And because of hiyo daraja ya ilm akawaambia msujudieni huyu basi. So all of us, we need to zealously search for knowledge as youth if we want to become leaders of tomorrow. Na ziko aya nyingi, sitaki kurefusha masala ya leo. Naishilia kwa kusema, if you truly want to fear Allah, you must have knowledge. Taqwa Allah is closely attached with knowledge. Kwa sababu kila ukireflect, innama fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi layl wan nahar liayat liulil albab. Geography, ukiangalia vile dunia inavyozunguka, if you truly have knowledge that the oscillation, the changing of season, night and day, there must be a source behind it.
And because of that knowledge, lazima utaprostrate umshukuru Allah. Nyinyi mmeshaona mtu anaye grease hiyo orbit inavyozunguka, hakuna hata siku moja ati inakokoteka rero dunia hata izunguluka. That's why Allah says only those who are knowledgeable may fear Allah. So nukta jamani ni nyingi. We must always strive hard. Knowledge haiji kwa urahisi. Musa ilibidi aende kwa mlima ndio apate wahai. The same goes with knowledge. Vijana lazima mujihini vitu vingi. Delay gratification. Hizi shahawa, harusi usiende, tutakuja ile yako, lakini wewe usiende. Kuna mishawishi mingi. Knowledge demands that you must be disciplined inside. Kweli ni kazi ngumu, ndio maana mashekhi ni kidogo tu wahesabika hawa. Uache familia yako ukasome huko, njaa, balaa, si rahisi. Kwa hiyo lazima we need to strive hard for us to excel in knowledge. And then we must not forget, we must always pray to Allah to increase us in knowledge. Kila mara, as you strive to seek for knowledge, let us always, Allah, Rasul ameshafunzwa na Allah, akaambiwa sema waqul rabbi zidni ilma. Always we must endeavor to seek knowledge with patience and perseverance. Kwa kumalizia, nimesema elimu zote tunafaa kuzitafuta, ziwe za dini, ziwe za dunia. Na dalil kwa kumalizia nitasema hivi: Adam Allah hakumjalia kama khalifa except alipompatia ilmu ya vitu vyote. Waallama al-adama al-asmaa kullaha. Nabii Ibrahim Allah alimpatia knowledge through experimentation, biological knowledge through experimentation. Hii usayansi huu wa kufanya utafiti. Haya, wengine wanasema ikubi hiyo experiment wo mwenye Quran. Ibrahim siku nyingine alimuuliza Allah, unafufua vipi? Kaifa tuhyi almaut? Allah akamuuliza Ibrahim, awalam tu'min, wewe huniamini Ibrahim kwamba nina uwezo wa kuweza kufufua? Sema bala walakin liyatma'inna qalbi, mi nataka moyo wangu utulie katika imani. Basi akaambiwa chukua ndege wanne, wakatekate, waweke juu ya jabali, alafu waite, watakuja mbio kwako. Aliwasagasaga kabisa. Today the knowledge about DNA, kila mmoja, kila mnyama yuko na DNA yake. Hata ukaichanganya vipi, yangu haiwezi kuwa yako. So science, chemistry, biology, through experimentation we can discover, we can affirm our faith in Allah through experimentation. Haya, huyo ni Ibrahim. Musa, Allah alimfunza hydrology, ilmu ya maji. Iko wapi hydrology? Musa aliambiwa chukua fimbo, fadhribu bi'asaka alhajar, fimbo ipige kwenye jiwe, fanfajarat minhu 12 aina. Katika alipofanya hivyo vikatoka sehemu za maji 12 kwa. What does it mean? Musa huyu huyu Allah kampatia knowledge ama miujiza, lakini kwa ibra ya sisi, sisi si mitume. Ibra kwetu ni kwamba we must have knowledge that can help to guide your ummah, your situation. Allah Alimpatia. For you to drill water today, you need a very firm steel, a drilling steel for you to reach that water. Dalil ilipatikana kwa Musa, chukua fimbo, fadhribu biasaka alhajar, strike hard rock, water will come out. Hiyo ni hydrology. Dalili nyingine, Yusuf, akhi ameshaongea juu ya Yusuf, lakini ibra ya knowledge ya Yusuf Allah alimfundisha is what I call agricultural economics. Agricultural economics here I mean uweze kuangalia hali ya mujtama wako. Miaka 7 watakuwa na harvest kubwa, miaka 7 mingine watakuwa na njaa. How do you manage the resource? This is what we call food sustainability. Food sustainability can only come if you have a leader who has knowledge, foresight ya kuangalia future itakuwa vipi. Plan today, 14 years, how are we going to sustain ourselves? Leo Wakenya mpaka leo Kwale tuko na baa la njaa. We need knowledge, agricultural economics, like Allah showed Nabii Yusuf to be able to kudhibiti umma wetu. And lastly, our own prophet was given Al-Quran, which I call the prototype of all the sciences. All the sciences, their basis are found within the Quran. Alipoulizwa na Aisha ar-Rasul, mitume wote wamepewa miujiza, wewe ar-Rasul miujiza yako ni gani? Akasema Al-Quran. Kwa sababu gani? Sayansi zote inapatikana misingi yake katika Quran. So naomba nisimame hapa kwa sababu muda umekuwa nyuma, lakini kuna hadith nitawaachia. Ar-Rasul anasema ihfadhullaha yahfadhuka, be mindful of Allah and you will find him in front of you. Na katika mafuhumu, wewe ukiwa kipenzi cha Allah, anawalingania wale malaika, ana uhibbu fulan, mimi nampenda fulan, fa uhibbu, mpendeni, kiasi cha kwamba huyu mja lolote atakalotaka Allah anapeana. So tujikaribishe zaidi, tuwe vipenzi vya Allah kwa kupenda dini yake. So be mindful of Allah and you will find him in front of you. Recognize and acknowledge Allah in times of ease. Wakati uko na raha, jikaribishe kwa Mwenyezi Mungu, mjue Mwenyezi Mungu wakati uko na raha. He will remember you in times of adversity. Allah atakukumbuka wakati wa shida. And know that what has passed you will not go to befall you. Anna ma asabak lam yakun liyukhtiak wa ma akhtaak lam yakun liyusibak. And lastly, Allah katika hii hadithi anasema, and know that victory comes with patience. Ufanisi unakuja kwa subra. Relief with affliction. Inna ba'da al-usri yusra. Yani njia inapatikana baada ya uzito, and hardship with ease. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.